Katika kipindi hiki kumekuwa na matukio mbalimbali ya kihalifu ambayo yametokea katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi, lakini jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama limekuwa imara kuhakikisha kwamba wahalifu hao wanapatikana ambao wamefanya makosa mbalimbali. Hapa nitaongelea makosa machache. Nitaongelea makosa ya udhalilishaji, lakini tutaongelea pia makosa ya kuwania mali, makosa ya uvunjaji pamoja na unyang'anyi ambayo yametokea na hatua ambazo tumechukua na mafanikio tuliyoyapata. Lakini pia nitaongelea makosa ya maadili ya jamii, kwa maana makosa yale ya madawa ya kulevya pamoja na utumiaji wa pombe za kienyeji na hizi nyingine katika mazingira ambayo yanahatarisha usalama wa wananchi wetu. Lakini pia na ule uzururaji na watu kukaa mitaani bila kuwa na kazi za kufanya, ambao pia ni chimbuko la uhalifu. Katika makosa ya udhalilishaji, labda niseme tu kwamba kwa kipindi hiki cha wiki mbili makosa manne yaliripotiwa, na kwa bahati mbaya makosa yote hayo manne yametokea katika wilaya yetu ya Magharibi A. Kwa hiyo wilaya ya Magharibi A inaonekana kwamba ina shida kubwa ya makosa ya udhalilishaji, lakini kwa bahati makosa yote hayo manne watuhumiwa tuliwakamata na tunashughulika na kesi zao katika hatua mbalimbali, kwa maana nyingine ziko chini ya upelelezi, nyingine zimeenda kwa wakili wa serikali pale kwa DPP. Lakini pamoja na matukio hayo manne, lakini kwa juhudi zilizofanyika watuhumiwa wote wakapatikana, pia kwa kushirikiana na mahakama na mawakili wa serikali. Napenda niseme tu katika eneo la uzalishaji tumepata mafanikio pia wiki hizi mbili. Katika kipindi hiki watuhumiwa wanne wametiwa hatiani na kupewa adhabu mbalimbali. Labda tu hao niwataje kwa majina. Mtuhumiwa wa kwanza ambaye alitiwa hatiani wiki hii kwa kufanya makosa ya udhalilishaji, kubaka, anaitwa Hamisi Ramadhani Mbena, yeye ana miaka 40, ni Msukuma, mkazi wa Chwini. Huyu alifanya makosa ya kulawiti, kosa la kulawiti. Mahakama ilimtia hatiani na kumfunga kifungo cha maisha. Kwa hiyo amefungwa kifungo cha maisha, anatumikia jela. Napenda wananchi waone hili kwamba ukifanya matukio unaweza ukaona ni rahisi, lakini adhabu zake huwa ni kubwa na ni ngumu. Lakini mwingine anaitwa Sulemani Bakari Hussein, yeye ana miaka 30, ni Mchaga wa Kiembe Samaki. Huyu alifanya kosa naye la kulawiti, alifungwa jela miaka 25. Uone jinsi gani ambavyo haya makosa yanakuwa. Lakini pia yuko ambaye ni andaiji anaitwa Maulidi Rajabu Hassani. Kwa kawaida mtuhumiwa ambaye ana miaka chini ya 18 anapotiwa hatiani adhabu zake zinakuwa tofauti na wale wakubwa. Huyu yeye alitiwa hatiani kwa kosa la kubaka na kutorosha. Lakini akawa amepewa adhabu ya kulipa faini shilingi 100,000, lakini akatakiwa kumlipa fidia yule mwathirika, akamlipa fidia 300,000. Katika makosa haya sipendi kutaja majina sana ya wale waathirika, pia hata wale watuhumiwa wengine wa kwanza, kwa sababu za kiuadilifu tu, za kuhakikisha kwamba utu wao tunauhifadhi na kuheshimu. Kwa hiyo kwenye upande huo wa makosa ya udhalilishaji niseme tu hapo kwamba jeshi la polisi, lakini pamoja na wananchi wote wa mkoa wa Mjini Magharibi, matendo hayo tunayachukia. Kwa hiyo tunashirikiana kwa pamoja, tutahakikisha wote hao waliokamatwa wanapata adhabu kama hizi. Na hapa kwa kweli nishukuru mahakama, lakini washukuru na waendesha mashtaka kwa ushirikiano wao ambao umefanya hizi adhabu zikatolewa, ambazo ni adhabu zenye viwango na zinazokidhi matakwa ya kufanya watu waache haya makosa. Labda niseme eneo lingine ambalo kama mnavyoona, najua mko mtaani mnaona tumekuwa na matukio ya uvunjaji hapa na pale, watu wanavunja maduka. Kwa kufuatia matukio haya na yale matukio ya unyang'anyi, tulifanya operation maalum. Tuna kikosi chetu cha kupambana na uhalifu mkubwa kinaitwa Anti-Robbery Squad ya mkoa wa Mjini Magharibi, lakini tulishirikiana na wenzetu wa mkoa Kaskazini kule Unguja. Katika kufanya shughuli hizo kwa eneo la mkoa wetu tulifanikiwa kukamata wahalifu wanaoshirikisha na makosa haya ya uvunjaji 11. Kati ya wahalifu 11, wahalifu 7 ni wavunjaji. Na nipende kusema tu kwamba hawa 7 wote wamekubali kwamba ni wavunjaji na wanafanya makosa hayo, na wakatupeleka kwa watu ambao wakiiba wanawapelekea vitu. Kwa hiyo katika upande wa receivers, yani wale wanaopokea mali sasa baada ya wavunjaji kuiba, tumekamata 4. Labda hao wezi ni wataje wale wavunjaji. Wa kwanza anaitwa Abdul Aziz Juma Baraka, huyu ana miaka 31, ni Mshirazi, mkazi wa Ikembe Samaki, pia anaishi na maeneo ya Fuoni Meli 4. Mwingine ni Juma Isa Rajabu ya miaka 36, Mshirazi, naye anaishi Ikembe Samaki.
Mwingine watatu anaitwa Abdalla Mgeni. Abdalla yeye ana miaka 35, naye anaishi Kiembe Samaki huko. Mwingine ni Abdalla Rashid Abdalla, jina la umaarufu katika shughuli zake hizo za uvunjaji na wizi na uhalifu, jina lake la maarufu analolitumia, yani ule umaarufu wake kwenye wizi, uhalifu, anaitwa Dula Punk. Ana miaka 34, yeye ni mkazi wa Chukwani, na eneo linaitwa Chukwani. Mwingine wa tano ni Maulidi Mohamed Mahali Fedha, yeye ana miaka 36, naye pia ni mkazi wa Kiembe Samaki. Utaona huko Kiembe Samaki huko inaonekana ni eneo ambalo kwa kweli ni nalo ni maficho ya wahalifu. Lakini mwingine anaitwa Muhidini Salehe Nuru, yeye kwa jina lake la umaarufu, na kwa kweli anafanya hiyo, ni ustadhi huyu. Yuko unakuta anafanya ibada na nini. Kwa hiyo tujue kuna watu ajabu ajabu pia katika maeneo haya. Yeye ana miaka 35, ni Mhaya huyu, anaishi Chukwani. Mwingine anaitwa Masudi Ali Suleiman, jina la umaarufu anaitwa Chile, ana miaka 44, yeye ni Mshirazi, anaishi Ufuoni. Hawa ndio wale wavunjaji. Hawa wamekubali wenyewe na ndio wametupeleka huko unakoona hivi vitu. Wametupeleka kwenye yale maduka waliovunja wao wenyewe kwa hiari yao, kwa baada ya kuwapata kupitia taarifa za wasiri. Lakini katika kutupeleka kwa mwenye maduka, lakini pia walitupeleka kwa watu wanaowauzia vitu. Watu hao ni mmoja anaitwa Isa Omari Sadiki, jina lake la umaarufu kwa shughuli zake hiyo anaitwa Babu Isa. Ana miaka 56, Mshirazi wa Daraja Bovu. Huyu ni mpokeaji wa mali za wizi. Yuko mwingine anaitwa Mwanaisha Abdalla Heri, yeye ana miaka 45. Huyu amekutwa na nguo amezivaa na nini, lakini ni nguo ambazo ziliibiwa. Kwa hiyo ni receiver naye alipokea, zinauzwa mtaani akanunua akawa nazo. Lakini mwingine anaitwa Isa Haji Hamis, jina la umaarufu anaitwa KD, ana miaka 39, yeye ni Mshirazi wa Nungwi. Lakini amekamatwa pia akiwa na mke wake anaitwa Puridi Person Rukena. Yeye anaitwa Sabra, jina la umaarufu. Wote wanaishi Nungwi hao. Hawa wamekamatwa kule Nungwi baada ya kupelekewa mali na hawa wezi huko kwao Nungwi. Huko Nungwi iko mbali kule mkoa wa kaskazini. Tulienda huko tukakuta kule. Sasa katika kuwahoji hao na kuwakamata tumefanikiwa kupata vitu kama mnavyoona baadhi yake hapo. Tumepata televisheni hiyo inchi 42 LG, lakini pia tumepata nguo mbalimbali, tumeleta hizo tu kwa ajili ya kunani, nguo mbalimbali ambazo ziliibiwa kwenye maduka yaliyovunjwa hapa mjini. Ndizo hapo kama unavyoziona, wameonyesha wenyewe wahalifu na wamekiri wale waliopokea kwamba wamepokea kutoka kwa wale. Lakini pia tumepata pikipiki ambayo iliibiwa hapa mjini ikapelekwa kule Nungwi, aina ya Honda Novuvo au Click wengine wanaita hivyo.